Zaidi ya shule 10 katika eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo bado hazijafunguliwa kutokana na hali ya usalama katika bonde la Kerio kati ya Wapokot na Wamarakwet. Wakazi eneo hilo wamehofia usalama wao na wamelazimika kuhamia sehemu zilizo salama na hivyo basi elimu kutatizika.
QRST.
Elimu katika eneo la Kerio Valley imatatani kufuatia uvamizi na mapigano ya mara kwa mara kati ya jamii mbili zinazozozana eneo hilo. Katika shule ya msingi ya Chewawa, idadi ya wanafunzi imepungua huku baadhi ya madarasa yakiachwa bila wanafunzi. Hali ni sawia katika shule ya msingi ya Todo katika wadi ya Kolowa kufuatia uvamizi uliofanyika wiki 4 zilizopita, kisa kilichosababisha vifo vya watu 6 na mamia ya mifugo kuibwa.
Inafanya maisha inakuwa ngumu. Wakati ule mwingine hapa tulipokuwa na security, tulikuwa tunaishi pamoja kama jamii pamoja na Wamarakwet. Wanafunzi wenye wamekuwa hii shule ni Wamarakwet na Wapokot.
Vita vya mara kwa mara vimewaacha wakazi na hofu, wengine wakilazimika kuhamia sehemu salama. Kufuatia kutatizika kwa elimu eneo hilo, chifu wa sehemu hiyo alilazimika kuandaa kikao na wazazi ili kupata suluhu ya kuwarejesha wanafunzi shuleni.
All of the TSC teachers who are 5 in number reside in the school compound and they are non-residents. They come from different places. I myself, I come from Eldoret. Others come from Eldama Ravine, Kabartonjo.
Polisi wameshika doria ili kulinda mali ya shule kutokana na wizi. Baadhi ya walimu nao wamefanya makao katika shule hizo kwa sababu za usalama.
We do patrol in the daytime. Sasa shift emerging issues ni kwamba imebadilika, crime inafanyika hata usiku. So mkiamka asubuhi mnasikia usiku jana watu waliuawa.
Mkurugenzi wa elimu kaunti ya Baringo ametoa hakikisho kuwa wanafanya jitihada kuhakikisha kuwa wanafunzi wamerejea shuleni na elimu inaendelea kama kawaida. Caroline B, KTN News.
Tuangazie taarifa ya kimataifa sasa ambapo mwanamuziki wa jazz nchini Afrika Kusini Hugh Masekela ameaga dunia. Mwanamuziki huyu ambaye ni gwiji wa utunzi, uimbaji na upulizaji wa tarumbeta inayofanana na mdomo bata alifariki mapema leo jijini Johannesburg akiwa na umri wa miaka 78. Msanii huyu alijitosa kwenye fani ya uimbaji na burudani akiwa na umri mchanga wa miaka 14 na kuvuma hadi kupata umaarufu jijini Johannesburg miaka ya 50. Tungo zake nyingi zilikuwa zenye maudhui ya kutafuta usawa kwa mnyonge enzi za utawala wa makaburu wa Afrika Kusini. Mnamo Oktoba mwaka uliopita, Masekela alitoa taarifa kwamba alikuwa anaugua saratani ya korodani au prostate cancer. Risala za rambirambi kutoka kwa mashabiki wake kote ulimwenguni zimeendelea kutapakaa kote kwenye mtandao.
It's just a wonderful thing for them to do, because a country without art and culture is a, you know, and with such a rich heritage. And I think that I formed a heritage foundation called Hugh Masekela Heritage Foundation. So my interest goes even further, man. Jazz is one of the older universal African cultures. But I think the time has come for us to actually have indigenous productions. Not just the festival, but we should show off our stuff and it should be integrated, so that when the people come here, they shouldn't come only to see the animals. We should be there too.
Tunawapa pole ndugu, jamaa, marafiki na hata mashabiki. Kwenye mseto wa kaunti humu nchini, mwili wa mtu mmoja umepatikana ukining'inia katika mti kaunti ya Murang'a, huku katika kaunti ya Kitui viongozi wakieleza wasiwasi kuhusu baa la njaa eneo hilo. Hussein Mohamed na mkusanyiko wa taarifa hizi na nyingine.
Mwili wa jamaa wa umri wa makamu umepatikana ukining'inia mtini katika shamba la mahindi karibu na kituo cha polisi cha Makuyu, kaunti ya Murang'a. Cha kustaajabisha, mwanamume huyu alitambuliwa kama John Njoroge Njogu alipatikana akiwa uchi wa mnyama, huku kukiwa na madai kuwa huenda akawa aliuawa na majangili kisha kutwikwa kamba shingoni. Mkuu wa polisi Murang'a Kusini John Onditi alithibitisha kisa hicho.
Nilipigiwa simu kitu saa 3:30 hivi na neighbor ako karibu hapa, akanipigia akaniambia kuna mtu amekaa kama amenyongwa na akawekwa kwa mti, na ndio nikakuja. Kwangu tu ni hapa neighbor, like 500 meters.
Yeah.
Kwingineko, kaunti ya Kitui, Gavana Charity Ngilu ameongoza viongozi katika kaunti hiyo kutoa tahadhari kuhusiana na njaa na kiangazi. Japo njaa na ukame sio matukio mapya katika kaunti hiyo, wasiwasi wake Gavana Ngilu na viongozi wengine umechangiwa na takwimu zinazoonyesha kwamba zaidi ya 90% ya wakazi wa Kitui wanakumbwa na uhaba wa chakula. Ngilu amesema hayo kwenye kikao na wawakilishi wa wadi pamoja na spika wa bunge la kaunti ya Kitui George Ndoto. Hayo yakijiri huko Nakuru, kundi la watu kutoka jamii ya Kalenjin limetoa wito kwa wizara ya ardhi kusuluhisha mzozo wa ardhi ya ekari 560 huko Bahati, kaunti ya Nakuru. Wameilaumu wizara hiyo kwa kupeana hati miliki kwa kikundi kingine kinachodai umiliki wa ardhi hiyo.
Wale ambao wanahusika na documents hapa katika ofisi ya land hawajapeana zile documents kamili za hao wazee ili watu wajue kwamba mwenye shamba ni nani.
Na hatimaye kaunti ya Taita Taveta, wakazi huko wametakiwa kujitokeza kwa wingi kushiriki kutoa maoni kuhusiana na miradi wanaotaka ipewe kipaumbele na viongozi. Gavana Granton Samboja amesema hayo kwa undani alipozindua mpango wa wananchi kushiriki midahalo ya hadhara kuhusu miradi yao. Hussein Mohamed, KTN News.
Kwingineko, seneta wa Australia ambaye ni raia wa Kenya Lucy Gachuhi amepongeza juhudi zinazofanywa kuwafikia marekebisho katika sekta ya elimu humu nchini. Seneta huyu ambaye yuko humu nchini amepongeza wadau katika sekta ya elimu haswa kuhusu mtaala mpya. Anasema Wakenya wengi sasa hawatahitaji kupitia mafunzo ya ziada kabla ya kujiunga na vyuo vikuu vya kimataifa. Alizungumza alipokuwa akikutana na wadau wa taasisi ya Options Education mjini Nyeri.
We have incredible opportunities in Kenya, but where you can, if you're one of those, don't shy away because you don't have information. Information is just sitting next to you.
Let's liberate ourselves as leaders, as parents, and encourage our young people, because we are a very young economy. Most of our graduates don't have a job. What about if we even set an office at the governor's office or the whoever has the next public office to just explain and to migrate to Australia? All this information is on the website.
Masuala ya afya ambapo waziri wa afya Cleopa Mailu ameilaumu serikali ya kaunti ya Mombasa kwa kutoihusisha serikali ya taifa tangu kuripotiwa kwa mkurupuko wa ugonjwa wa chikungunya. Mailu anasema kuwa ugonjwa huo ungeweza kukabiliwa mapema endapo serikali ya taifa ingearifiwa mapema. Aidha, amezitaka serikali za kaunti kuwajibika katika mambo ya usafi ili kuepukana na magonjwa kama hayo.
We can't act without proof. And I want to say we are waiting for a report for the authoritative person. Nyumba yako ikuvunja, tukwambie utoke kwa nyumba ndio CID wakuje kufanya uchunguzi. Hiyo haifai, na ni lazima kama wananchi tufahamu ya kwamba watu wale ambao wanafanya kazi katika idara za serikali ni watu wa kuaminika, na yule ambaye si mwaminifu kuna njia ya kumtoa, na akiwa mtu.
Tukirejea hapa Nairobi, wawakilishi ni taarifa kuhusu waendesha bodaboda jijini Nairobi ambao wameapa kwenda mahakamani kupinga marufuku ya kuendeleza shughuli zao katikati mwa jiji. Mwenyekiti wa chama hicho Kevin Mubadi amesema hatua iliyochukuliwa na serikali ya kaunti dhidi yao ni kinyume cha sheria. Shadrack Miti ana maelezo kamili.
Baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi kupiga marufuku bodaboda kuendesha shughuli zao katikati ya jiji la Nairobi mnamo Jumatatu, Jumanne maafisa wa serikali ya kaunti ya Nairobi waliamka kuitekeleza amri. Pikipiki zilinaswa huku baadhi ya wahudumu wa bodaboda wakikamatwa kwa misingi ya kuikaidi amri ya serikali.
Na hii issue ya kusema ya kwamba ati tutoe pikipiki itolewe town, mimi nafikiria hawana mpangilio, kwa maana ajira ya watu ambapo wameajiriwa na sekta ya bodaboda ni wengi sana, na hata ukiingia hapa Central Police watakuambia mahali kuna bodaboda hakuna wizi hata moja.
Sasa kusema unashika pikipiki unazijaza hapa City Hall, hii ni waste of time. City Council inafaa sasa ndio watengeneze barabara kule, si kuja kushika pikipiki wenye wanafanya kazi. Town barabara zimejaa na pothole, inafaa City Council washughulike na mambo kama hizo. Alafu wanakuja na rasi wenye wanafanya kazi kama sisi. Tuko na uchungu sana, tuko na familia tunalea. Hii ni kazi tunafanya ambayo tunategemea mshahara wetu, ambayo tujaajiriwa, tunategemea pikipiki ndio tuweze kukula.
Lakini wadau katika sekta ya bodaboda hawajafurahishwa na operesheni hiyo. Chama cha wanabodaboda kimeilaani ilani ya serikali ya kaunti ya Nairobi, mbali na kumkashifu gavana Mike Sonko.
We will also take the matter to court to seek court injunction on the so-said orders so that we may negotiate and find a viable solution to this matter.
Aidha, viongozi wengine wamejitosa kwenye mdahalo huo kwa kumsuta gavana Sonko kwa jinsi anavyoendesha mambo, nao wahudumu wakidokeza mipango ya kuzindua huduma za bodaboda kupitia mitandaoni.
I think we have to have division. Motorbikes can be used to carry passengers from their homes to the nearest stage, and then let the motor vehicles carry the people to the CBD so that our CBDs may have law and order. I also recommend the county government of Nairobi to be harsh and to be tough on their laws, because they need also to take the hawkers out of the CBD.
Licha ya operesheni na msimamo wa serikali ya kaunti, wahudumu wa bodaboda wameapa kutorudi nyuma na kwamba wataendesha biashara zao bila ya kuyumbishwa. Shadrack Miti, KTN News.
Wawakilishi wadi katika kaunti ya Kericho wameongoza maandamano mjini humo kupinga mradi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege kwa gharama ya shilingi milioni 100. Mradi huo umezua mgawanyiko baina ya viongozi wa siasa katika eneo hilo ambapo gavana Profesa Paul Chepkwony anaunga mkono mradi huo.
Tutaweka kipaumbele ile maendeleo ya kimsingi kama maji, kama mashule ya chekechea, kama mabarabara.
Allocations for every department. The water department has 300 million. The roads department has 747 million for this financial year.
Kericho County is moving on. We are building this airport and let us do our oversight role.
There are no orders barring them from discharging their duties as the elected members of the County Assembly of Kericho.
Tuangazie taarifa kutoka kwa majirani ambapo Rais Daktari John Pombe Magufuli wa Tanzania amepokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi 6 walioteuliwa kuwakilisha nchi zao katika serikali ya Tanzania. Mabalozi hao kwa nyakati tofauti wamefika ikulu ya nchi hiyo wakiwa na hati zao za utambulisho, ambapo Rais Magufuli ameahidi kushirikiana na wawakilishi hao katika nyanja zote muhimu. Rajabu Hassan ana maelezo zaidi.
Rais Dr. John Pombe Magufuli wa Tanzania hapo jana amepokea hati za utambulisho kwa mabalozi 6 walioteuliwa kuziwakilisha nchi zao hapa nchini Tanzania. Mabalozi waliowasilisha hati zao za utambulisho kwa Dr. John Pombe Magufuli ni Constantino, balozi wa Ugiriki hapa nchini mwenye makazi yake Nairobi nchini Kenya, Bwana Fafre Kamara, balozi wa Mali hapa nchini mwenye makazi yake Addis Ababa, Ethiopia, na Dina Mufti Sidi, balozi wa Ethiopia hapa nchini mwenye makazi yake Nairobi nchini Kenya. Wengine ni Elizabeth Taylor, balozi wa Colombia, Martin Gomez, balozi wa Argentina na Uriel Norman, balozi wa Ufilipino, wote hawa wakiwa na makazi yao mjini Nairobi nchini Kenya. Wakati wa makabidhiano ya hati za utambulisho kwa mabalozi 6 wanaowakilisha nchi zao hapa nchini Tanzania, Rais Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa mabalozi hao. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Tukirejea humu nchini na tuangazie taarifa za spoti, Kenya itaandaa mashindano ya tenisi ya mezani ya ITTF kati ya tarehe 1 na tarehe 3 mwezi wa 3. Mashindano hayo yataandaliwa katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani, huku yakiwajumuisha mabingwa barani Afrika katika mchezo huo. Wachezaji Sejal Thakkar na Brian Mutua wataiwakilisha Kenya katika mashindano hayo yatakayowajumuisha wachezaji 16 kutoka nchi tofauti barani Afrika. Watakaofuzu watashiriki katika kombe la dunia la mchezo wa tenisi ya mezani litakaloandaliwa jijini London mwaka ujao.
And these top 16 players that are coming are obviously very strong and experienced players. Some of them are world ranked, and we've got a lot to learn from them, and we look forward to not only playing with them, but to get a lot of tips from them as well.
I believe this will be a good exposure for the upcoming Commonwealth Games that will be in April.